Familia moja katika eneo la Ngong' inamtafuta mwenzao aliyepotea katika hali ya kutatanisha majuma mawili yaliyopita. Kelvin Andande ameandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Evans Mokaya, mfanyikazi wa kampuni ya bima ya Jubilee, alionekana kwa mara ya mwisho siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi huu. Familia yake inadai kwamba alialikwa na rafikiye katika eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi na hawajamuona tena tangu siku hiyo. Evans mwenye umri wa miaka 28 ni baba ya mtoto mmoja wa miaka 3. Hatua zao za kutembelea vituo vya polisi, hospitali na hata vyumba vya kuhifadhi maiti hazijafua dafu.
We have gone to the cells, the hospitals is nowhere to be seen. And we have also gone to mortuaries, is nowhere to be seen.
Tukielekea mahakamani ni kwamba mshukiwa katika kesi ya mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu, ataendelea kuzuiliwa korokoroni akisubiria uamuzi kuhusu ombi lake la kupewa dhamana mwezi Februari mwakani. Akitoa uamuzi huo, Jaji James Wakiaga aliamuru kuwa kesi hiyo ya mauaji inayomkabili Irungu na mwanahabari Jackie Maribe itarejelewa mwezi Machi mwaka ujao. Kwingineko, wafanyibiashara wa mbegu za mimea wanalalamikia kucheleweshwa kwa shughuli ya kupokezwa kwa mbegu wanazoagiza kutoka mataifa ya nje na kuhifadhiwa katika bandari ya Mombasa. Wafanyibiashara hao wanadai kwamba shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS halina uwezo wa kuzikagua mbegu hizo. Wafanyibiashara hao wamedai kwamba baada ya jukumu hilo la ukaguzi kuhamishwa kutoka kwa shirika la kutathmini ubora wa mimea KEPHIS, kumekuwa na upungufu wa mbegu nchini.
We are saying that as a country we are losing our competitive advantage compared to our regional brothers.
Na hatimaye msikiti wa Parklands ukiongozwa na Ustadh Gulam umeadhimisha sherehe za Maulid hivi leo. Sherehe hizo huadhimishwa kila mwaka kama ukumbusho wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad.
Sasa ili tupate.
Kelvin Andande, Runinga ya